Punde uliofanywa na Bodi ya Kimatibabu ya Kikatoliki CMMB imebaini kuwa ukatili wa kijinsia umeenea kwa kiwango kikubwa katika kaunti ya Siaya. Kulingana na utafiti huo, asilimia 26 ya wanawake wenye umri kati ya miaka 15 hadi 49 katika kaunti hiyo wamewahi kufanyiwa ukatili na wenzao wa karibu. Utafiti aidha umefichua kuwa asilimia 66.7 ya waathiriwa wa ukatili wa kijinsia hawaripoti matukio hayo kwa maafisa wa polisi, wakitaja hofu, unyanyapaa na kukosa imani na mfumo wa kisheria nchini kama sababu kuu zinazowafanya kutoripoti.
First Lady, karibu sana.
Baada ya kukamilika kwa siku 16 za hamasisho dhidi ya ukatili wa kijinsia, Bodi ya Kimatibabu ya Kanisa Katoliki imetoa ripoti kuhusu ukatili huo katika kaunti ya Siaya.
Limewakera wale wameweza kupitia.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti hiyo, meneja wa mipango ya kikanda wa bodi ya CMMB Hilary Ngeso amesema kuwa asilimia 66.7 ya waathiriwa wa ukatili wa kijinsia hawaripoti visa hivyo kwa maafisa wa polisi, huku wakitaja hofu, unyanyapaa na kukosa imani kwa mifumo ya haki kama sababu kuu zinazowafanya kunyamaza.
GBV is there, and there are a lot of figures that are there. But what came out today is the fact that we are significantly seeing gross underreporting of these GBV cases. One of the significant findings from the study noted that about 66.7% of people that have been violated do not report some of these cases. So that means that the figures that we have, so as they may, they do not necessarily paint the bigger picture of what is in the community. And that means we might really be, or we might have probably been responding to an issue, but we do not have the bigger picture of what that issue looks like.
Ngeso pia amesema kwamba matokeo ya utafiti huu unaashiria mgogoro mkubwa wa wana kifamilia na ya wanandoa ukidhoofisha afya ya umma na mshikamano wa kijamii.
If you look at, there are different forms of violence that the study came up with, but you realize that the biggest that came out was actually the issue of intimate partner violence, because of all forms of violence that was reported in the study, intimate partner violence was the highest at 50.7%. And this is a conversation that we rarely talk about as a community, because you say that is a man and the wife, or it's a family thing, so we cannot really be able to come in to start talking about it. They'll be able to sort it on their own. And also, if you look at the culture and norms, they encourage you to go and talk about marital issues alone.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa afya ya umma na usafi wa mazingira wa kaunti ya Siaya, Kennedy Odhiambo Orwenjo, ameeleza masikitiko yake kuwa visa vya dhulma za kijinsia vinaendelea kuongezeka kutokana na kutoripotiwa kwa visa hivi kwa mamlaka husika. Huku akisema kuwa baadhi ya waathiriwa wa GBV hususan wanaume hunyamaza kwa kuhofia kudharauliwa na wenzao.
Most of them are also not reporting because of the fear of the masculinity and do not really want people to be able to know that they've been battered by their wives or spouses. But what I would like to say is we encourage reporting of these particular cases so that they are able to be followed up to the latter, and that will support us in, of course, advocating for a free gender violence for the people of Siaya.
Veronica David, Undugu TV.